Leo tunasikia tu watu wamewekewa sumu
Today we hear that people are poisoned, poisoned in their food.
kwenye chakula, lakini naamini iko chakula kinapokuwa kimewekwa pale
But I believe when the food is set on the table, everyone is happy.
kila mmoja anakifurahia, lakini huwezi ukaelewa nafsi ya mtu ambaye iliyokuandalia.
But you,
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
the way you think is, you cannot think or see against your own soul.
Hauwezi ukaona kinyume na nafsi yako wewe. Haleluya!
Hallelujah.
Lile ambalo unaloliona kwenye nafsi yako
What you see in your soul, what you think in it,
ndilo unaloliishi.
it is what you live.
Sasa mwalimu wangu hapa anasema aonavyo nafsini mwake
Now here my psalmist is saying, the way one thinks in his soul, that is the way he really is.
ndivyo nini alivyo. Endelea pale mtumishi.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Amen, asante. Tulia kwanza mpaka tu utasoma hivi. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
What he thinks is what he really is.
Wangapi leo wamekaribishwa chakula
How many of us have been invited to eat by someone, by people,
na mtu na watu na chakula kile kikamuumiza?
and that food hurt them?
Leo tunasikia tu watu wamewekewa sumu
Today we hear that people are poisoned, poisoned in their food.
kwenye chakula, lakini naamini iko chakula kinapokuwa kimewekwa pale
But I believe when the food is set on the table, everyone is happy.
kila mmoja anakifurahia, lakini huwezi ukaelewa nafsi ya mtu ambaye iliyokuandalia.
But you can't understand the soul of the one that prepared food for you.
Ndio maana mwalimu wangu anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
That says, what he thinks in his soul, that is how it really is.
Huwezi ukawa kinyume na nafsi ulio nayo.
You cannot be against or over the soul you have.
Ndio maana kuibadilisha tabia ya mtu huwezi ukaibadilisha kwa dakika moja.
That's why changing somebody's character, you cannot change it in a minute.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani unakutana na mtu tu dakika moja tu, huyu amekuwa rafiki yangu, ukajimimina vyote, humwelewi.
You just meet somebody by 1 minute, he's my friend. You don't understand that person.
Haleluya, humwelewi kwa dakika moja, kwa maana nafsi ya mtu inabeba vitu vingi sana.
Hallelujah. You don't understand him in 1 minute. Because somebody's soul carries a multitude of things.
Unaweza ukawa naye rafiki mzuri na mkawa mnaenda wote kanisani, lakini nyinyi mwenzako anakuchukulia kwa sababu anakupa unampa kampani ya kuja kanisani,
You might have a very good friend, and you all go to church together. But your fellow goes because you're giving him or her the company.
lakini siri ya maisha yake hawezi kukueleza.
But the secret of his life can she or he cannot tell you.
Amen. Kwa maana moyo wa mwanadamu
Amen. Because my man's heart
una vitu vingi sana vya ajabu, na ndio sababu unakuta hata kwenye wanandoa kunakuwa na misukosuko mingi sana,
has a lot of weird stuff. That is the reason in marriage people, there's a lot of things.
kwa watu ndani ya ndoa kukosa uaminifu.
Now, failing to have faithfulness in marriage.
Wakati mwingine anajua hapa nimetulia tu, hapa ndio niko nyumbani, sema amina, lakini kumbe mwenzake yuko mbali sana, alafu anakuja kuelewa baadaye nini sana, kwa sababu kuelewa moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu umejaa uovu mkubwa mno.
Sometimes they know that I'm resting, I'm at home, say amen. While somebody else is very far away. And they come to understand very late. Because understanding a man's heart, a man's heart is full of evil.
Halo, katika kila jambo moyo wa mwanadamu, iwe ni katika kazi, katika shughuli, katika mambo yote unayofanya.
Hello? In everything, be it in business, be it in jobs, be it in everything that you do.
Ndio maana unabidi uwe na makini sana.
That's why you're supposed to be very careful.
Sasa mwalimu wangu anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Now my teacher here is saying, what he thinks in his soul is the way he really is.
Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
It is to eat and drink, but in his heart is not with you.
Wewe unachohitaji kwa mwenzako au kwa rafiki zako sio chakula, unahitaji moyo.
What you need from your partner or from your friends, it is not food. You need the heart.
Unahitaji nini?
You need the heart.
Moyo. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa kwenye kipindi kigumu, wakati wa mfalme Ahasuero alitangaza kuwaua watu wote.
That's why the Israelites, when they were in the hard, hard situation, during King Ahasuerus, he announced to kill every Jew.
Esther alikwenda mbele ya mfalme.
Now Esther went before the king.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakwenda kula, hakwenda kufanya jambo lolote.
She did not go and eat. She did not go and do anything else.
Kama chakula ni yeye ndiye aliyepika, lakini alitaka kuuwini moyo wa mfalme.
If it's food, she's the one that cooked. But she wanted to win the king's heart.